Yangu jana yanifanyika mambo ya mingi sana, siwezi sema, siwezi kumaliza. Ndio maana niko hapa kumshukuru na ulinzi kwa juu ya familia yangu na Mungu wetu yu mwema. Kwa juu yesterday nilikuwa na uga mingi sana, alienda kwa hospital, lakini kumwona narudia usiku ilikuwa ilinifurahisha sana.
Amen.
So niko hapa kumwimbia kwa juu yote anayotenda iko mema sana.
Amen. Amen.
And so I'm here to praise and thanks my Lord because He did too much for me since last year. And so yesterday I was so afraid when my mom left for the hospital, but I saw her coming back. I thanks the Lord.
Nyimbo ya nini ya Kinyarwanda iko mnani nimero second 68. Ntabwo nkwiye kujya niganyira, niba si uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko Ihoraho ibaza ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko ijya intungisha ibikwiriye, n'umunezero mu mubabaro, byose abinzanira mw'amahoro, n'umunezero n'umubabaro, byose abinzanira mw'amahoro, amba hafi ndetse buri munsi, kandi angerera ubuntu bukwiye, ajya anyikorerera imitwaro, ni we Data kandi ni we Mana, nguko ajyana ngura buri munsi, ajya andamirira muri byose, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Mana yanjye komeza ujye umfasha ngutaramire ndetse nkibwire, mpore nizeye ijambo wambwiye, sinkabure ku mbaraga zawe, no mu bikomeye biriho undamurira amaboko yawe, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Amen.
Ame, ame, natondi yokolo. Haleluya, natondi yokolo. Ame, ame, oh, natondi yokolo. Haleluya, natondi yokolo. Ame, ame, natondi yokolo. Haleluya, natondi yokolo. Ame, ame. Ndagushima Mana, Ndagushima Mana, ame ame.
Ndagushima Mana, haleluya, ndagushima Mana, ame ame.
Oh, nakusifu Bwana, haleluya, nakusifu Bwana, ame ame.
Nakusifu Bwana, haleluya, nakusifu Bwana, ame ame.
Oh, nakusifu Yesu, haleluya, nakusifu Yesu, ame ame.
Nakusifu Yesu, haleluya, nakusifu Yesu, ame ame.
Shalom. Mungu asifiwe. Tunataka kumshukuru Mungu na nyimbo ya wokovu, lakini tunaweza tukahitaji yeye Sera Nathaniel kama anaweza kusaidia kwa piano. Ni wokovu 88.
Shukuru Mungu
And I'm standing here to thank the Lord
kwa hali yote ameweza nitendea.
for all what He did for me.
Tulikuwa tunaingia dimanche hapa,
We came here last week, Sunday.
mimi sikusikia mahubiri hata yoyote, hata neno moja.
I didn't hear anything. I really didn't hear nothing.
Watu wanatembeaka na wanakufa.
And people walk but they are dead.
Nawazia mimi kwa hii wiki yote mzima niko sawa mufu.
I think all last week I was like a dead person.
Tulikuwa hapa dimanche,
We came here Sunday.
sijui kama tulifanya komunio, sijui.
I don't know if we did communion,
Manake yote niko najirappeler leo, kumbe kitu kilipita tangia jana, ndio niko na nasikia vizuri.
but today I'm remembering. And the things that I passed through, it's only yesterday that I start to feel good.
Nilikuwa nasikia kizunguzungu, nilikuwa na diarrhée, manake haikukuwa diarrhée, ilikuwa ni masaa vile mtu anaenda kuyola na ndio nilikuwa na kuyola.
I was having dizziness and having diarrhea, and really it was so severe.
Kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano ndio nilianza sikia kaakili kandaanza kuya, lakini mwa masiku yote sikukuwa nasikia hata kitu moya.
Since Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. Friday is the only day I start to feel okay. But all of those days I was really severe.
Kama kulikuwa wenyewe walikuwa wananiongelesha, ni kama nilikuwa naongea na lakini nilikuwa mufu, sikukuwa najua kama niko naongea.
People who was talking to me, I don't know what I was saying, but I was dead. I didn't know what I was saying.
Ndio maana inafaa kabisa wandugu, tuko na Mungu.
And that's why, brothers and sisters, we have God.
Kuona kwenye mimi natoka
You know where I come from.
kwa hali yangu mimi mwenyewe na kwa hali ya kusese kwenda kwa mganga, hakuna kitu mganga anaweza fanya.
To my way, to say to go to see the doctor. Nothing the doctor could do.
Manake sikwenda kwa mganga, lakini nilikuwa na mganga wa kweli ni Mungu.
I didn't go to the nurse, but I had a true nurse, and it was Jesus.
Manake na ndio leo Mungu alinisaidia, sikuwa najua na mimi kama mimi naweza simama hapa.
The Lord helped me, and so I didn't know that I will stand here again.
Namshukuru Mungu sana, na tuendelee na kumshukuru Mungu.
I really thank the Lord. Let us keep thanks the Lord.
Wandugu, tusitetemeke aseme hatuna Mungu, tuko na Mungu.
Don't be afraid that you don't have God.
Kuona fasi mimi natoka mie
To see where I come from, I don't know.
sijui, ni Mungu yeye peke.
It's only God.
Asante kabisa, tuendelee na kuomba Mungu, na ndio ilikuwa shukrani yangu.
Thank you. Let's keep praying. And that was my praise to God. I bring the thanksgiving and the greetings from the brothers.
Hawa ndugu wetu wenye hamuone leo
The brothers that you don't see today,
walisafiri kwenda huko Washington.
they traveled to Washington.
Kuna harusi walihudhuria jana,
There is a wedding that they went to celebrate.
na saa hii wako barabara, wako wanarudi.
And then now they are coming back.
Wameniandikia asubuhi
They sent me a message.
na wakasema wanaumia kuona hawakusanyike,
And that they feel really bad to not come in today.
na walikuwa wanatarajia watakusanyika, lakini imekataa, kwani
They thought they gonna come in, but it didn't go through.
walianza safari leo asubuhi.
They started the journey today morning.
Wamenitumia message wakasema
They sent me a message saying
kuwaona nyinyi kundi ndogo
to see you a small group
ni kama vile wamefufuka.
is like they are back.
Wakasema presence yetu kwao ni ufufuko.
Our presence to them is like a resurrection.
Ati muko na pasteri mzuri sana.
And you have a good pastor.
Hiyo maneno walinipa, ilikuta niko na wauliza juu ya kwenda kamata mama yao,
That things they gave it to me. And I was asking them to go to take their mom.
na wakaniambia mama yao jana aliona hata baki peke yake, akaenda kama kwa rafiki zake,
And so she said she won't stay her alone.
na ndio maana rafiki yao hata kusanyika leo.
She went to see her friend.
Nani ule mama yao alienda kule kwa rafiki yao hakupata gisi ya kuya kukusanyika,
That's the reason why she couldn't come in.
lakini kwa hiyo walisema muko na pastere ambayo ni kondoo ya Mungu, iti tunampenda sana,
And so they said, you have a pastor who's really the sheep of God. We love him.
tunawasalimia na mupane salamu kwa kanisa nzima,
And we greet you. And give our greetings.
na mtukumbuke maombi tufike salama.
And remember us so we can reach there safer.
Hiyo kitu ndugu zangu,
That thing, brothers,
Mkinyarwanda njo wanasemaka mtu ambaye anavaa vizuri yeye hajuwaki.
a person who really wear good doesn't know.
Wenye wanajua ni wenye wanamtizama.
Those who sees him is those who knows.
Inawezekana pasteri wetu nyinyi hamumuoni.
It may be that we don't see our pastor,
Inawezekana valeur yetu tuko nayo kupitia pasteri hatuijui sisi,
and maybe we don't know our value,
lakini wale waliiona
but people saw it.
na njo wakasema, naweza nikawasemea message lakini muda ni kidogo.
I may read you the message, but we have a short time.
Kasema tuwakumbuke maombi wafike salama,
Say, remember them in your prayer.
si wanatupenda sana.
And they love us too much.
Ingine.